Mimi mwili niliukuta ndani ya geti. Nilipofika eneo la tukio mwili niliukuta ndani ya geti.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Karanga iliyopo hapa katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo hapa ni nyumbani kwa marehemu Evagro Msele ambaye alifariki dunia mara baada ya kudaiwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni na mke wake wakati alipokuwa akitoka katika nyumba ya mwanamke ambaye amezaa naye katika kata ya Kirua Vunjo Mashariki iliyopo hapa mkoani Kilimanjaro. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na ndugu wa marehemu kusema kwamba taratibu za mazishi zinaendelea na mwili huo unataraji kupumzishwa Jumamosi hapa nyumbani, na marehemu ameacha watoto 7, mmoja wapo ni mtoto wa mke wake mdogo ambaye ndipo ambako tukio lilipotokea.
Mimi naitwa Philip Msele, ni ndugu wa marehemu. Marehemu alikuwa ni ndugu kwa maana kwamba ni ndugu kwa sababu sisi ni wa Msele kwa kifupi, lakini pia ndugu Evagro amekuwa ni rafiki yangu mkubwa kwenye swala zima la kufanya biashara. Tumekuwa naye na mambo mengi tulikuwa tuna share. Yeah. Na kwenye familia kama familia, Evagro nitaweza nikamuita mjomba. Madamu wote ni wa Msele, lakini kwa upande mmoja au mwingine Evagro kwangu ni mjomba.
Yeye alikuwa anafanya shughuli gani?
Evagro alikuwa anashughulika na biashara ya hardware. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, duka lake liko opposite na Leopard Hotel.
Mwanzo tulipozungumza ulituambia kwamba magari mlikuwa mkiyatafuta, kwa maana kwamba gari la mke pamoja na la mwanaume. Vipi mlifanikiwa kuyapata kwa maana siku ile ya tukio baada ya kutokea?
Ya, bahati nzuri magari yalipatikana. Gari lile ambalo alikuwa anatumia mama alikuwa ameliegesha pale magereza, na lile ambalo alikuwa analitumia baba aliliegesha kwa jirani kutoka pale ambako walikuwa wanazika siku ile ya Jumamosi. Yeah.
Ilikuwa ni magari ya aina gani?
Ya, gari alikuwa anatumia mama ilikuwa ni gari aina ya Prado, na alilokuwa anatumia baba ilikuwa ni RAV4.
Marehemu alikuwa na watoto wangapi?
Marehemu alikuwa na watoto 7. Yeah.
Okay. Kuna hili ambalo linazungumzwa sana kwamba marehemu alifariki nje ya nyumba ya mzazi mwenzake au ilikuwa ni ndani?
Yeah, siwezi kulizungumza hili ilikuwa nje au ilikuwa ndani. Mimi nizungumze kile ambacho nilikikuta kwamba mimi mwili niliukuta ndani ya geti. Nilipofika eneo la tukio mwili niliukuta ndani ya geti. Kwa hiyo alifia pale pale ndani au alifia nje akaingizwa ndani, siwezi kujua hilo. Lakini itoshe kusema kwamba binafsi mimi mwili niliukuta ndani.
Okay, nyie kama familia mlikuwa mnafahamu kwamba alikuwa na mke mwingine?
Hapana. Hatukufahamu rasmi kwa sababu pia yeye hakuliweka rasmi kwetu. Yeah.
Na mara nyingi alikuwa akiishi wapi? Hapa tulipo au kule kwa mke mdogo?
Hapa ndio nyumbani kwake na hapa ndiko alikuwa anaishi. Yeah.
Kule kwa mke mdogo amejenga au alikuwa ni sehemu tu ambayo imepangwa?
Amejenga kwa taarifa na baada na kwa taarifa na pia tulivyoongea na shemeji pale, kwa maana mke mdogo pale wamejenga. Yeah.
Lakini uko unamfahamu?
Mwanamke huyo mimi sikuwa namfahamu. Hapana.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo alikuwa na watoto wangapi na wewe mke mdogo?
Mmoja.
Mmoja. Na wewe mke mkubwa?
Ana watoto 6.
Wakati mlipoenda kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kuangalia mwili, mlikuta ukiwa na majeraha kiasi gani?
Jeraha lilikuwa ni moja ambalo lilikuwa ni jeraha la kuchomwa kwa kitu chenye ncha kali ambacho kama RPC alivyosema kwamba imethibitika kwamba lile jeraha ni la kisu. Yeah. Ratiba ya mazishi ipo kama ifuatavyo. Ijumaa jioni kuanzia saa 9 tutaenda kuchukua mwili wa marehemu kule KCMC. Tunategemea kuanzia saa 10 tutakuwa tumefika hapa nyumbani, na shughuli za kupokea mwili hapa nyumbani zitafanywa na wazee wa familia, watapokea mwili hapa, lakini kutakuwa na sala ambayo itaongozwa na kiongozi wa kanisa kwa utaratibu wa kanisa, yeyote yule ambaye atakuwa ametumwa kwa ajili ya kupokea huo mwili. Baada ya hapo heshima za mwisho zitatolewa hapa nyumbani kwa watakao kuwepo Ijumaa. Kwa hiyo mwili utalala hapa nyumbani Mpaka Jumamosi tutaamkia hapa nyumbani, na tunategemea Jumamosi saa 5 asubuhi tutakuwa tunatoka hapa nyumbani kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada. Ibada inategemea kuanza saa 6 kamili mchana kwenye kanisa la Karanga. Baada ya ibada basi ndio tutakuja nyumbani kwa ajili ya maziko.
Lakini pia ameweza kutugusia kwamba baada ya wao kama ndugu kupata taarifa, walifika nyumbani kwa mke mdogo na mwili huo ulikuwa na majeraha na walikuta ndani ya geti la nyumba ya mke huyo mdogo. Mpaka hivi sasa jeshi la polisi pia linamshikilia mwanamke huyo anayefahamika kwa jina la Beatrice kwa ajili ya uchunguzi kutokana na kudaiwa kuhusika na mauaji ya mwanaume huyo. AyoTV pamoja na millardayo.com pia itaendelea kukupa taarifa nyingine zozote ambazo itakazozipata kuhusiana na tukio hili. Ripoti za AyoTV na mimi ni Godfrey Thomas Ng'omba.